Lakini Mwananchi
Naam.
Taratibu, taratibu.
sawa, tutakwenda tu.
Usije ukadondoka. Taratibu, taratibu. Kwa pesi yako.
Sarakasi za chaguzi, malalamiko ya mapingamizi, kuenguliwa kwa wagombea ya shika kasi, kigezo cha kazi, kuchezewa kwa herufi za majina, kukosea miaka ya kuzaliwa vyatajwa chanzo cha tatizo. TAMISEMI yataja utaratibu wa kukata rufani.
Hebu ingia kidogo hiyo.
Sasa kuna nukuu hapa ya John Mrema, anasema inashangaza wajasiriamali hawa hadi walipewa vitambulisho vya umachinga na wanalipa kodi.
Twende.
Leo wanaambiwa hiyo si kazi halali. Inashangaza. Lakini kuna wagombea wa vyama vingine wamejaza ujasiriamali na wameteuliwa.
Nyingine anasemaje?
Nizipitie nukuu hizi.
Pitie.
Haya. Ni ipo kurasa wa pili.
Hiyo hiyo story hiyo hiyo. Usitoke uchaguzi huo. Tukae kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sasa umeona sasa Mwananchi kurasa wa pili kuna siri kupungua kwa mauzo.
Wewe bwana acha
Umeona?
Huwa anapitiwa pitiwa kidogo.
kulalamika kama mtoto wa kambo.
Wewe jiongeze.
Haya, habari ipo kwenye ukurasa wa 4.
Ndio.
Inasema mathalan chama cha ACT Wazalendo kilidai wagombea wake 51,423 wameenguliwa katika uchaguzi huo kwa kigezo cha kukosa udhamini wa chama ngazi ya kata. Ilichokisema Chadema sasa, hoja ambayo haipo kwenye kanuni za uchaguzi. Mfano, mtu kaandika John E. Mrema, wanawaengua na wanataka waandike majina yote kama John Emmanuel Mrema. Lakini kuna sababu nyingine ambayo haieleweki ya jumla. Wanasema hawajakidhi vigezo, lakini hawasemi ni kigezo gani, wakati kanuni ya 16 inaweka wazi ni sababu zipi akikosa anaweza kuenguliwa. Sasa inashangaza sana wajasiriamali hawa hadi walivyopewa vitambulisho vya umachinga na wanalipa kodi ya 20,000, leo wanaambiwa hiyo si kazi halali.
Mimi bwana napata tabu kidogo na mgagasuko. Kisikia mwanzo hapo 1000 nao wameenguliwa.
50,000. ACT wakwambia 50,000.
51,423.
51,000 wameenguliwa.
Si shughuli ngumu hii.
51,000 hiyo kijiji ujue.
Kama ni hela nchi hiyo. Iko chama hiki.
Kimoko.
Ukiwachukua hao watu 51,000 ukawaweka sehemu moja kwenye poli la Kasindaga hapo kijiji ile 60 ile.
Onjo taifa ile 50 na ngapi?
Kuna nukuu moja hapa narudi nayo sasa hivi.
Sawa, mambo ni mazito.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.